Wakaenda porini kukata miti, wakaongeze kanisa wana wa Israeli.
They went to the wilderness to cut and increase the size of the church, the Israelites.
Ukisoma Wafalme wa Pili 6.
That is 2 Kings 6.
Lakini mmoja akasema, mbona tunaacha pasta?
But one said, we are leaving the preacher behind.
Twamuacha kwa nini?
We are leaving him. Why?
Wakaenda wakamsihi mtumishi wa Mungu Elisha, tunaomba.
No, they went and besought him. We ask you.
Akasema haya, twendeni.
He said, fine, let's go.
Shoka likaanguka, chuma cha shoka kikaanguka,
The axe fell down. The beam of the axe, okay, and the axe was hired.
na shoka limeazimwa. Yeye aliyeomba akapiga nduru.
Him who hired screamed and screamed.
Elisha anasoma Biblia, mtumishi wa Mungu anasoma Biblia pale, akasikia nduru.
The man of God was reading the Bible. He heard some noise around.
Ni nini?
What is happening there?
Shoka limeanguka Yordani.
The axe has fallen to Jordan.
Na Yordani ni mto una kina kirefu.
And Jordan is so deep.
Chuma kine hata mpaka pale mahali panazidi kuzunguka.
In fact, the place is bubbling and bubbling.
Sasa sijui nifanyeje.
Now, I don't know what should I do then.
Shoka hili nimefanya kuazima mimi.
I hired the axe,
Na mwenye kumwazima ni mtu, ni jela nitaingia mimi.
and the owner is one. I'll get to jail there.
Kaambiwa usilie.
He was told, don't cry.
Limeanguka wapi?
Where has it fallen?
Akaota pale mahali ni hapa.
He pointed the area.
Hata bado maji inachemuka.
The water is still bubbling and bubbling because the axe was still going down.
Maana bado kinaenda ndani. Haya, wakitarajia maombi kabisa ya nguvu, fungeni macho.
Expecting for give vigor prayers. Close your eyes.
Wakamuona mtumishi wa Mungu anaenda kando kando ya bahari ya mto kule kwenye miti mikoko mikoko ile imekauka.
He saw the man of God by the sides of the river where trees are dry.
Akakata kijiti tu kikavu.
He just plucked a dry tree, a dry stick.
Akaja.
He came with it.
Wamekuja wote washirika angaa aombe.
All came for him to pray at least.
Akakiangusha pale
But he dropped the stick on the spot where the axe was bubbling.
ambapo shoka limeanguka. Wanashangaa ni uganga gani?
They were surprised. What is this?
Ameongozwa na Mungu hivyo.
He was guided by God that way.
Wakaona ndio kuchemka kunazidi vu.
They saw the bubbling was too much from there.
Kumbe reverse sasa, badala ya kwenda chini, sasa ule uzito sasa unakuja juu
Yet, instead of going down, now the weight is coming on the surface till the axe came to the surface and floating that way.
mpaka kinaelea sasa. Wakashituka.
They were shocked again. Okay.
Wakashituka ni nini?
They were shocked. What is going on here?
Njoni hapa.
Come at least here.
Si ulikuwa walia kwa ajili ya shoka lako Chukua shoka lako uendelee kukata miti.
You are crying because of your axe. Fine. Take your axe and continue cutting the beams.
Maneno ya Mungu yanaonekana madogo, yasiyo ya nguvu, lakini ukajaliwa moyo wa kuamini, yana uwezo wa kutoa shoka lililozama ndani ya bahari.
The words of God are seen weak kind. But should you be enabled a heart that believes they have the power to get out the axe that has sunk in the sea.
Wengi hamfikii uzima, amani, maana mwaja kwa watu wa Mungu, mwaja kwa Mungu kwa kudhania.
Many don't attain the wellness because you come to God thinking upon yourself.
Mna mipaka yenu, mna vyenu mlivyopanga ufanyiwe,
You have your boundaries. There's a manner you plan to be treated.
lakini ukajaliwa uondoe mipaka yako hiyo, ujaliwe kupokea la Mungu, aidha ni la mafundisho au ni la maonyo, la fanana umekataliwa, lakini limetoka kwa nani?
But should you be enabled to remove your boundaries, be enabled to receive the word of God, either teachings or warnings. It sounds you are rejected, but to who then?
Ujaliwe kuona hili ni la Mungu.
Be able to feel this of God.
Utaokoka, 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 utaokoka.
You shall be saved.
Hallelujah.
Hallelujah.